Maagizo hayo yametolewa na Kaimu Mkuu wa Mkoa wa Geita Saidi Nkumba wakati wa hafla ya kilele cha maadhimisho ya Siku ya Mazingira Duniani iliyofanyika shule ya sekondari Chato baada ya kuona mahudhurio machache.
Tulipokuwa tunasimamishana hapa, nimeona kuna upungufu mkubwa sana wa watumishi wa serikali hapa. Tawasamehe wale wengine wanaotoka kwenye wilaya zingine, lakini wale watumishi wa halmashauri ya hapa Chato ambao wangekuwepo wote, tungekuwa na watu wengi sana na wakapata ujumbe mzuri. Hili sio jambo la kuvumilia. Kwa hiyo kwa kuanzia mkurugenzi ambaye yuko hapo na kaimu, watumishi wote ambao hawajaja hapa wa ofisi yako, siku ya Jumatatu wapeleke kwa mkuu wa wilaya, kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya, wakatoa maelezo ni kwa sababu gani hawakuja kuhudhuria siku hii ambayo ina umuhimu mkubwa.
Mara baada ya kutolewa maagizo hayo, Mkuu wa Wilaya ya Chato Mhandisi Charles Kabeo amewataka watumishi hao kuwasilisha barua hizo siku ya Jumatatu saa 2:30.
Basi niko tayari kuweza kuyasimamia. Kwa hiyo natumaini kwamba kwa sababu afisa utumishi yuko hapa, basi awafikishie salamu tu siku ya Jumatatu saa 2:30 asubuhi. Wale wote ambao walikuwa hawajahudhuria hapa lakini taarifa hizo walikuwa nazo, kasoro wale wenye kazi maalum, watu wenye kazi maalum kidogo na wafahamu, basi wanatakiwa weje tuweze kujadili ni kwa nini hawajaweza kufika katika tukio hili.
Aidha, mhifadhi wa misitu wilayani humo Chacha Mniko anaelezea idadi ya miti waliofanikiwa kuotesha kwa mkoa mzima.
Imesaidia zaidi ya shule 67 za sekondari na shule ya msingi ambazo zina programu ya uoteshaji wa vitalu vya miche, ambayo pia hisani ni kwa hisani ya TFS ndio imetoa vifaa vyote kwa hizo shule, ambayo malengo yake ni kwamba waweze kuwa na miche zaidi ya milioni 6 ile ambayo itatumika kwa ajili ya kampeni ya Geita ya Kijani.
Kutoka hapa wilayani Chato, Mariam Shabani, EATV.